Hi guys, welcome back to my channel. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So kama mnavyojua, mimi sasa hivi ni driver taxi. Kazi yangu kubwa sasa hivi ni kuendesha taxi za Uber and Bolt kama nilivyowahi kuambia kwenye video yangu iliyopita. So leo I'm going to take you along with me muone jinsi kazi zangu zinavyoenda. Mi huwa sipendi kutoka mapema sana kwa sababu ya foleni, nakimbiaga zile foleni za asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 3:30, so natoka naenda kuanza mizunguko yangu ya kila siku kwenye kazi zangu za Bolt za kuendesha taxi. So let's go. Hii ndio outfit yangu ya leo kama mnavyoona, just a dress, scarf na ka handbag kadogo. Hii hapa ni juba kwa ajili ya kuswali, ili muda wa kuswali ukifika naingia kokote na swali, and a pair of socks. So let's go. So guys, tayari nimeshatoka nyumbani, ndo naanza kazi hapa rasmi sasa hivi, cause nilikuwa na watoto wangu nikawaacha kwenye kituo cha daladala, wanaenda kwa babu yao, na mimi ndo naanza kazi rasmi sasa hivi. Niko hapa, nilikuwa napata maji baridi kidogo, maana jua ni kali, jua linachoma kweli kweli. So wakati naendelea kusubiri, sasa hivi niko hapa maeneo ya Kinondoni. Wakati tunaendelea kusubiri abiria, nikasema niwaeleweshe procedure ambazo unatakiwa kufuata mpaka uwe na access ya Bolt na Uber kama nilivyoambia kwenye video iliyopita. So kitu cha kwanza unatakiwa uwe na gari. Ni vizuri gari ikiwa sio ya zamani sana, at least hiyo ya kuanzia 2005, mwaka ambao gari imetengenezwa. Ikiwa old sana kama Bolt wanapokea kuanzia 2000 kwenye application ni 2006, lakini ukienda ofisini kwao 2005 inaingia kwenye system bila shida. Vile vile unatakiwa kadi ya gari yako isiwe private usage of that car, isiwe private, iwe commercial. Lazima gari iwe commercial. Kwa hiyo kama gari yako ipo kwenye private, lazima uende TRA wakubadilishie iwe kwenye commercial. Baada ya hapo, unatakiwa kupata leseni yako mwenyewe na ni lazima uwe na klasi C na especially C3 kwa sababu hiyo ndio inahusisha dereva wanayofanya biashara ya taxi. C3. Vile vile unatakiwa uwe na cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha NIDA au passport. Kati ya hivyo lazima uwe nacho kimojawapo. Vile vile unatakiwa uwe na kitu gani tena? Uwe na police criminal clearance report, cheti cha tabia njema, hati ya tabia njema ambayo unaipata pale Polisi Central. Gharama yake sio kubwa, unaenda tu na picha yako na cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura na shilingi 2,000 ambayo ukijaza unakaa kwa wiki 2, unasubiri wiki 2 ndo unaenda kuchukua. Sometime kinatoka kabla, lakini wameweka wiki 2 kwamba ndani ya hizo wiki 2 lazima kitakuwa kimetoka, ili mtu asiende na kurudi. Kwa hiyo unasubiri wiki 2. Vile vile gari yako ukishaibadilisha ikawa kwenye commercial use, unaenda kwenye ofisi za traffic pale Posta, usalama barabarani, wanakufanyia inspection, wanaikagua gari yako, unapewa form fulani unajaziwa, ambayo unaenda kuipeleka LATRA. LATRA kule kuna leseni tena ya kuchukua kwa ajili ya wewe kuwa unaruhusiwa kuendesha taxi, kwa sababu ukishakuwa na leseni ya klasi C vile vile unatakiwa uwe na leseni gari yako kwa ajili ya kuruhusiwa kuendesha taxi kwa ajili ya biashara. Baada ya hapo, ukishakuwa na hizo document, unatakiwa vile vile ulipie insurance, bima. Bima ya gari yako inatakiwa iwe commercial, kwa sababu hata bima kuna za private na commercial. Commercial kidogo gharama zinakuwa kubwa kuliko private. Kwa hiyo kama ulikuwa na bima ya private, ni lazima na yenyewe uende ukakate bima nyingine ambayo itakuwa ni commercial. Baada ya kubadilisha kadi ya gari yako, unatakiwa uiweke bima yako iwe ya commercial. Ukishakuwa na hizo document sasa ndo unaenda kufungua account Uber na Bolt. Bahati nzuri mimi Bolt nilikuwa bado sijakamilisha hizo LATRA na nini, lakini Uber bila kukamilisha LATRA na commercial nani insurance hauwezi kuwa na account kabisa mpaka utakapokamilisha. Bolt walinifavor, I guess, walinifavor tu, lakini na wao kwa mfano kama sasa hivi nilibadilisha gari, siku ya kubadilisha gari lazima uingize document zote, bila hivyo hiyo gari haitakubali kuingia. Kwa hiyo lazima uwe na document zote hizo ndio uweze kuingiza gari nyingine. Kwa mwanzoni I guess ilikuwa kama wamenifavor tu kunikaribisha, lakini baada ya hapo ni lazima document ziwe kamili, zimekamilika zote ndio uweze kuingia kwenye system zao. So hizo ndo procedure na vitu vyote ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Jamani, pikipiki. Vile vile kitu ambacho unatakiwa wewe mwenyewe uwe nacho ni patience, uwe na uvumilivu. It's not kwamba ukitoka tu asubuhi ukiwasha tu zile application za Bolt na Uber saa hiyo hiyo utapata mteja. No, inabidi uwe mvumilivu. Mvumilivu tena. Uwe mvumilivu na uwe makini barabarani, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo hauruhusiwi kupaki gari binafsi. Hata kama ni commercial pia hauruhusiwi kupaki. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, bila hivyo utakuwa unapigwa faini kila siku, kila siku. So challenge nyingine ambayo nimeiona kwa siku kadhaa, kutojua mji. Hiyo ni big challenge. Nilikuwa napokea simu. So challenge nyingine ambayo mimi naiona kama nilivyosema ni kutojua mji. Dar es Salaam ni mji mkubwa sana, yaani hauwezi kuumaliza. Kitu ambacho nimegundua, yani Dar es Salaam ni pana kuliko nilivyokuwa naijuaga mimi. Yaani ina sehemu nyingi sana ambazo sijawahi, zingine hata sijawahi kufika. Kwa hiyo ukiwa hujui mji kidogo inakuwa challenge kubwa. So jitahidi sana kama unataka kuingia kwenye hii biashara, jitahidi kujuajua mji, kuusoma mji, vile vile kuwa makini wakati wa kupewa maelekezo, kwa sababu Bolt hizi application zinakupa maelekezo. Kwa hiyo kuwa makini na maelekezo yanayotolewa, au ukiona hujaelewa usione aibu, muulize, mwambie bwana, mimi hapa nipite wapi, kuliko ukampoteze mtu au ukaenda ukachukua njia ndefu, unajikuta unatumia muda mrefu, unatumia mafuta mengi, alafu amount inakuja kidogo, kwa sababu kitakacho kupay ni destination. Sasa kama wewe utatumia njia ndefu, destination ni ile ile, bado itakupa price kidogo ambayo wao Bolt wanaona inafaa. Kwa hiyo utajikuta badala ya kupata unapoteza. So kitu kingine kipi ambacho naweza nikawaambia? Kitu kingine nilikuwa sijui kama kumbe kuna limitation za muda wa kuendesha gari. Wanakupa masaa 12. Nilikuwa sijui hilo. Unapewa masaa 12. Kwa mfano labda umeingia online saa 2 asubuhi, watakupa mpaka saa 2 usiku. Alafu baada ya hapo hauruhusiwi tena kufanya kazi. Wanakupa mapumziko ya masaa 6. Kwa hiyo kama kuna muda katikati labda kuna sehemu unasimama hautafanya kazi, basi nenda offline ili muda wako usiwe unakuwa counted, ili usikatwe muda wako. Kwa mfano labda mimi hapa imefika saa 7 naingia msikitini, naenda offline. Kwa hiyo zile dakika zangu za kuingia msikitini hazitaliwa kama vile nilikuwa online, zitaendelea kuwa carried forward kwa masaa yangu baadaye, kwa sababu ukiwa offline yale masaa yana stop kuhesabiwa, unaonekana hujaendesha, labda umepumzika. Na muda wa labda unaenda kula, kama unachukua muda mrefu, mwingine anachukua nusu saa kula mpaka dakika 45, basi na yenyewe unaenda offline ili muda wako wa kuendesha gari usipotee, uweze kuendesha yale masaa 12 kamili.
Hivyo ndo vitu ambavyo navikumbuka mpaka sasa hivi ambavyo ni muhimu, na naamini nitaendelea kuona vitu vingine vingi kadri ninavyoendelea kuifanya hii kazi. But twende sasa kwenye kazi, maana simu iliingia wakati na rekodi, nikaona niweke flight mode kwanza nimalize kurekodi hapa maongezi yangu. Kwa hiyo ngoja nirudi online ili niweze kuendelea na kazi, then tutaonana baadaye. Guys, yalionikuta leo sitaki hata kuhadisia, maana sasa hivi ni saa 8, nimezunguka, abiria ni mmoja tu, lakini amenizungusha. Unajua yule anatoka anaenda hapa, anakwambia subiri hapo hapo na kurequest tena nyingine, tunaenda sehemu nyingine. Sorry, nilikuwa na waelezea nilivyoteswa na bibi wa Kihindi leo, alafu mteja mwingine akawa ananiita. So sasa hivi naenda kufuata mteja, niko Mwananyamala A, naenda hospitali hapo nafuata mteja. Yule bibi wa Kihindi amenitesa mpaka amenirudisha kwa sababu amenichukua Kinondoni. Nimezunguka naye amenitesa kuanzia saa 4. Not kunitesa bure, hela nimepata, lakini ni msumbufu. I don't know why Wahindi wanakuwaga wasumbufu, sijui kwa nini. Amenisumbua sana, lakini alhamdulillah nimezunguka naye, nimemrudisha mpaka Kinondoni vijana. Sasa hivi naenda kuchukua abiria mwingine, taonana baadaye kidogo. Oh, nimetoka kushusha abiria hapa maeneo ya Kigogo Radaba. Hey, maisha haya siku nyingi sana sijaja mitaa ya Kigogo huku. Leo abiria amenileta. So hapa naendelea kusubiri subiri pate abiria mwingine, maana shida ya Bolt huna kijiwe na raha yake huna kijiwe. Shida kwa sababu unaweza ukapaki sehemu ambayo hutakiwi kupaki. Hiyo ndio shida, kwa sababu huwezi kujua sehemu zote zinaruhusiwa kupaki au vipi. Na raha kwa sababu unaweza ukapaki kwa. Sorry, nilikuwa na rekodi, nimeitwa tena na abiria, kwa hiyo naenda kufuata abiria, tutaonana baadaye. Okay guys, niko hapa namsubiri mteja. Tayari nimeshafika eneo aloniita. Nipo hapa namsubiri mteja, tunaelekea Tabata.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Habari ya majukumu?
Salama, na wewe?
Ah, namshukuru Mungu. Namba ya gari sio. Gari yako iko wapi?
Gari nimebadilisha, alafu kwenye system kukubadilishia inachukua muda kidogo.
Haya, twende.
Pole.
Haya, asante.
Okay guys, bye, bye, bye. Nimemshusha abiria hapa maeneo ya TANESCO, ofisi za TANESCO zilipo huku Tabata, na sasa hivi naenda kuchukua abiria mwingine Tabata cha Ng'ombe. Sijui Tabata, imagine mapu inanisaidia tu, tutajua huko mbele kwa mbele. So off to another customer, another passenger. Oh. Na enjoy kazi, lakini kuna muda akoma kama asubuhi yule bibi amenikomesha kweli kweli. Anyway, baadaye kidogo. Tayari nimemshusha abiria huku Tabata cha Ng'ombe. Mwaka huu nitajua tu mji, yani nitake nisitake. Anyway, sasa hivi nimeshasikia adhana, kwa hiyo napumzika kidogo, natafuta msikiti ulipo, kwa sababu nimesikia adhana, ina maana kuna msikiti hapa karibu. Natafuta msikiti ulipo ni swali, nikitoka kuswali then nitarudi online niendelee na safari zangu. But for now it's prayer time. So nimeshamaliza kuswali, sasa hivi ni saa 10 kama na robo. So naanza tena safari zangu back to business. Tunawasha sasa mtambo tuone mambo yataendaje. Nimechoka, nilipata abiria lakini alipo ni mbali sana kumfata, alafu tunakuelekea ni sehemu ya karibu, kwa hiyo nitatumia muda mwingi, alafu tunakoenda ni sehemu ndogo. Kutoka alipo mpaka tunakoelekea pesa itakuwa ndogo kuliko nilikotoka.
Kwa hiyo ikabidi nimuombe acancel, lakini bahati nzuri amecancel. Nimeitwa na jamaa yule yule alonileta Tabata. Kwa hiyo nazunguka tu leo.
Wewe dogo, unajua sina hela. Katafute akiba.
Karibu tena Jackson.
Yaani tumekutana tena nimeshangaa. Mburahati polisi napajua?
Polisi Mburahati?
Mm.
Napajua mpaka pale Festini.
Sio mbali. Hatufiki kule polisi. Ni jirani tu. Twende nitakuelekeza.
Haya.
Mm.
Haya jamani, tunaanza safari.
Hamna shida.
Nimetoka kumshusha abiria hapa Mburahati kwenye mikutano. Wenzao na wale wenye mabango yalosambaa jiji zima, wenzao wameshaanza wao ibada zao hapo. Nasikia nyimbo huko. Hapa nakula zangu kibolkoni changu hapa nijipoze kidogo wakati naendelea kusubiri abiria. Waniite basi ka. Leo bwana, leo kitu ambacho nimegundua Bolt, ukishaenda destination fulani unajikuta unazunguka mitaa hiyo hiyo. Yaani leo unazunguka Tabata, Kigogo, Magomeni, Tabata, Kigogo, Magomeni hivyo. Sasa hivi niko Tabata, nimerudi tena Tabata kwa mara ya tatu. Ya nne. Niko Tabata Segerea hapa. Muda umeenda. Sasa hivi ni magharibi, muda wa kuswali karibu unafika. Kwa hiyo nataka nizime kidogo ili muda wa sala usije ukanikuta niko na mteja, kwa sababu magharibi muda wake ni mfupi sana, sije kanipita. Unaweza ukashangaa unasema nifike mpaka pale, alafu ukatumia muda mrefu ukashindwa kuswali. Kwa hiyo nataka nizime kwa muda, nitafute msikiti, maana hapa hata sioni dalili ya msikiti. Nitafute msikiti ulipo, halafu nikishamaliza kuswali ndo niendelee na kazi. Guys, nikajikuta nimenogewa na kunogewa na kunogewa. Nilipotoka msikitini nikaenda online. Basi viruti vifupi vifupi, unashusha unapakia, unashusha unapakia, nikajikuta nimenogewa. Saa hizi saa 3 kasoro niko hoi hapa hapa, natafuta kurudi nyumbani. Ni mwendo wa kuwatoa watu kwenye baa kuwapeleka kwenye baa nyingine. Leo mambo ya weekend, tunawatoa kwenye kiloji tunawapeleka kwenye kiloji kingine. Basi ndio raha ya kazi yetu. But anyway, sasa hivi naenda nyumbani, nimechoka. Nimechoka. Natamani tu nipate mtu ambaye anaenda nyumbani kwetu ili nisiende bure. Cause bado nazunguka huku huku Tabata. Yaani ninatoa mtu na kitambaa cheupe, sijui naenda baa gani, sijui yani nilikuwa sizijui baa, leo nimezijua. Anyway, ndo narudi zangu nyumbani. I just hope sijazima, I just hope nitapata mteja ambaye anaelekea nje ya Tabata ili nisogee sogee na Mwananyamala. Kama sitapata basi, kwa sababu ndo ninaelekea huko. Kama nitapata along the way, okay. Kama sitapata basi naenda moja kwa moja nyumbani. Guys, I am so tired. Yani nimechoka, nimechoka. Nimefika nyumbani, nimefikia kwanza kuswali, nimeoga, nimeswali. Maana swala ya saa 2 imenipita hivi hivi bila kujijua. Nimetoka magharibi, nimebeba abiria wa kwanza nashusha, naitwa na mwingine, nashusha, naitwa na mwingine. Na mbaya zaidi ni sehemu hiyo hiyo maeneo ya Tabata, nahamishwa tu baa, natolewa baa hii napelekwa baa hii. Yaani leo nimejua nilikuwa na kera watu kiasi gani kipindi na kunywa pombe. Namshukuru Mungu nimeacha kunywa pombe. Nimejua kwa leo nilikuwa ninabeba walevi. Si mnajua leo ni weekend. Watu wamependeza. Yaani watu wakilewaga si wanasemaga wamependeza. Watu wamependeza. Jamani, hizo kelele hapo kwenye gari. Unabeba watu watatu lakini ni kama umeibeba baa nzima. Wanapiga makelele, harufu za pombe. Jamani, nimeelewa sasa hivi na mimi nilikuwa na kera watu kiasi gani ambao hawanywi pombe. Yaani mtu kama ukiwa hunywi pombe alafu kukaa kudili na mtu ambaye ametoka kunywa pombe amelewa, haelewi kama anakukera, haelewi chochote, yani ni mtihani mkubwa sana jamani. Mungu nashukuru umenitoa huko, maana siko kwa kweli. Namshukuru Mungu. Anyways guys, ndio tunafika mwisho wa Vlog yetu ya leo, nimechoka sana, yani kama mnavyoona, sio na macho yamekuwa mekundu, nahitaji kulala nipumzike, mgongo unauma kwa ajili ya kukaa muda mrefu. Huwaga nina shida ya kuvimba miguu nikikaa muda mrefu, miguu imevimba inachoma kama vile imekufa ganzi. Kwa hiyo acha nikalale kidogo nipumzishe huu mwili, inshallah tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.